Tunazungumza na mashabiki ambao wamefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama mchezo huu wa Ngao ya Jamii, na hapa tumekutana na familia ambayo baba ni Yanga, mtoto haijulikani ni timu gani, lakini mama ni Simba. Inawezekana hapa kuna mmoja anamvuta mwenzake upande huu, mwingine anamvuta upande huu, au mmemwacha mtoto awe huru
Kwanza mimi naitwa Silva Mwafrika. Nimeamua kuja kimpango wangu kwa taifa na mke wangu katika familia yetu, kwanza kuhamasisha kwamba mpira ni sehemu ya burudani, tuje na familia zetu, cha kwanza.
kabisa?
Na cha pili kwamba tumzingatie rais anasemaje kwamba kuna chanjo inatakiwa, kama vile mtoto amesema kwamba wazazi wetu kwamba tuchanje wazazi.
Chanjo, lakini tuvae barakoa ambazo hamjazivaa, lakini
Barakoa ipo tutavaa. Na kitu cha pili tunachosema kwamba katika mpira sio sehemu ya vurugu. Na alafu kitu cha tatu ni demokrasia katika familia. Unamwona mke wangu huyu, mimi nimemnunulia jezi zote. Yani zote hadi sasa hivi kaamua avae jezi nyingine. Yani zote za safari hii. Ni demokrasia. Ina maana kwamba wazazi na ukiwa mpende mkeo na mkewe na mume ampende mume. Mke
nawe na uhuru wa kupenda anachokipenda bila kumlazimisha.
na mtoto unampa uhuru. Mtoto akitaka kuwa fundi gereji au mcheza mpira achague mwenyewe. Mtoto akitaka kuwa Yanga au Simba achague mwenyewe. Sio naomba mimi ni hapo na uwezo kumconvince akawa Yanga, lakini ya nini? Huyu mama anaweza kumconvince mtoto akawa Simba, lakini ya nini? Tumempa pande mbili kama vile rais wetu kipindi kile Magufuli. Yaani kwamba mtoto sio Simba, mtoto sio Yanga. Atapofika miaka 10 atasema mimi naenda huko.
Hii ni mara ya kwanza kuja kuangalia mpira mkiwa mtoto wenu?
Hii sio mara ya kwanza.
Mimi nataka uniambie siku ya kwanza kuangalia Simba na Yanga akiwa anacheza, alishangilia timu gani baada ya timu moja kuwa imefunga goli?
Alishangilia ile timu juzi tulivyocheza na nani Mazembe.
Alishangilia timu Mazembe.
Aliwashangilia mle mle ndani, lakini baadaye akaja akanikumbatia.
Lakini atakuwa sio Simba huyo. Atashangiliaje timu pinzani?
Yaani huyu anamuuliza mtoto.
Mimi mtoto
Mtoto alikuja siku ya TP, siku ya Mwananchi.
Siku ya mechi ya mwisho kuangalia mechi yote hapa, Simba na Yanga, mtoto alishangilia timu gani?
Mwananchi ndio
uwage yeye anashangiliaga Simba.
Anashangilia Simba. Kwa kumbe huku Yanga mzee wewe unamvuta bana mtoto.
yaani huyu mtoto yani mechi alizokuja humu ni mechi za Yanga tupu.
Mechi za Yanga, kwa maana hiyo za Simba unambania stoke na mama.
Za Simba mama anamuacha nyumbani kwa sababu anakuwa labda peke yake, mimi nipo kazini. Kwa hiyo huwa anamuacha, lakini mimi nikija mimi nambeba mtoto. Kwa hiyo mimi mtoto sijataka kumbagua, ndio maana nikamshonea jezi mbili kwamba upande wa Simba, upande wa mke. Upande wa mama tuseme upande wa baba. Yaani kwamba Simba na Yanga.
Sasa to make it simple, ngoja tumuulize mtoto bana, timu gani? Mambo?
Poa.
Uko fresh? Unaita nani?
Silva.
Wewe shabiki wa timu gani? Wewe unapenda timu gani?
Hmm? Simba.
Unapenda Simba. Kumbe mtoto anapenda Simba bana. Mama akasema kweli, lakini bro,
Muulize swali moja. Mwambie kati ya umndani unataka kwenda upande wa nani, baba au mama? Muulize.
wewe unapenda timu ya baba ya mama?
Baba.
Ya baba. Baba anakuambia, anakulazimisha uipende timu yake. Timu ya baba ni ipi? Bana, mtoto kamaliza kila kitu. Mtoto ni mnyama. Mtoto ni mnyama, lakini baba anataka awe mwananchi.
Hapana. Nimenunua jezi mbili, yani kwamba nilikuwa na uwezo wa kununua jezi ya Yanga peke yake.
Hii na hii unaipenda ipi? Hii na hii. Unaipenda hii au hii? Hii. Bana, hilo limeisha. Shughuli inaonyesha kwamba mtoto anaipenda Simba, lakini kwa sababu baba ndio anaipenda Yanga, inabidi tu mshua uchukue nafasi yako ya kuwa
Yaani huyu dogo sitaki kumuyumbisha. Ukimuuliza baadaye atakwambia mimi Yanga. Akiwa nyumbani anafanya mazoezi, anafanya kwamba ana Sema kambo. Huyu mke wangu muulize. Ila sisi mtoto hataki kumuyumbisha. Mimi akienda Simba ewala. Akirudi Yanga ewala.
Basi tuzungumze kitu kimoja, matokeo yatakayotokea leo, mtarudi nyumbani kwa amani au itakuwaje?
Tunarudi kwa amani, kila mtu atakubali matokeo.
Yanga huwa ikifungwa inakuwaje pale nyumbani?
Uwaga anakuwa na hasira tu kidogo, baadaye mambo yanaisha.
Kwa kumbe mshua anaipenda Yanga, anataka wote mwe Yanga, anakuwa anazingua sana wakifungwa.
Na kila mtu na timu yake, atomfunga mwenzie basi mtu unafurahi, unamcheka, inaisha.
Turudi kwenye ujumbe ambao mko nao hapa. Rais wetu anatupenda tupate chanjo, au sio? Hiyo ndo jambo la msingi, na leo tunaenda kushuhudia huu mchezo. Nataka unipe prediction yako, unipe unavyoweza kutabiri matokeo yatakuwaje leo, na ukijua kikosi chako kilivyokuwa. Lakini
Yaani mimi kikosi changu kipo vizuri sana. Hata nilipotoka wife nikamwambia kwamba yeye mwenyewe nyumbani tuko pembeni tumebanana wenyewe. Ananiambia baba leo mnashinda. Mimi kikosi changu kizuri. Faisali pale anaua goli la kwanza. La pili Akuba. Mechi inaisha.
Lakini mzee umeondoka kwenye klabu bingwa, umefungwa katika siku ya mwananchi.
Ndio, yani nimepata mafunzo mazuri sana. Yani ningeshinda mechi zote tatu mimi ningebweteka, lakini hapa nimefungwa, naingia kikazi kweli kweli. Kwanza utatu wao leo haupo.
Utatoa kwa sababu ya Chama yupo.
Chama hayupo, Miquissone hayupo. Yule nani yule Zuzuzuzu yule alipo, Kichupi hayupo. Sasa mimi sina ua leo.
Mama, umemsikia vizuri?
Nimemsikia.
Unamwambiaje?
Mimi kwangu matokeo yote nitakubali.
Majeshi ya Simba si unayajua wachezaji ambao wamesajiliwa Simba sasa hivi? Wewe unadhani Yanga anaweza kutamba leo?
Atambi. Leo atambi. Mimi ninajikubali, najiamini kwa sababu nimepoteza mchezo mmoja tu wa Mazembe. Yeye zote kapoteza.
Simba akishinda leo mimi nampa laki, afu utaniuliza kwamba ile laki yake umempa? Simba akishinda mke wangu mimi nampa laki.
Simba ikishinda?
Mke wangu Yanga akishinda nampa laki. Yaani Simba akitufunga sisi Yanga nampa laki. Simba akinifunga mimi nampa laki. Alafu utaniuliza ile laki umempa hujampa?
Bana, hili si limesikika wazee.
Nampa mbele ya waandishi wa habari mke wangu mimi. Nitoe namba zangu. Namba yangu mimi 0692 0692 35 22 64.
Bana, laki unaitegemea, unadhani utaipata laki? Au mkeka utachanika leo?
Mazali kaahidi kwenye umati wa watu na namba ya simu kashatoa, atanipa laki yangu.
Uzuri shahidi mkubwa tunaye hapa ni huyu hapa shahidi.
Atanipa laki yangu.
Ataitoa sio?
Hata kama asitoe, mimi ndo naweka hela, mimi ndo nahifadhi. Mwenyewe nitachukua.
Wewe ndio CG.
Mwenyewe nitazichukua.
Basi tumemaliza. Bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mtazamaji wa Kitenge TV, tunazungumza na watu na timu zao, ni nyekundu na nyeupe au ni njano na kijani ambao wataibuka washindi katika kombe hili la Ngao ya Jamii. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson, nyuma ya kamera yupo Zuberi Strutman.